Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, stori kubwa ambayo kwa sasa hivi inazungumziwa ni kuhusiana na ishu nzima ya kwao Zari
The Boss Lady Uganda.
Uganda. Uganda bwana, baada ya kusikia kwamba Wasafi TV imefungiwa ndani ya miezi 6 blog zao bwana
Za nchini Uganda.
za nchini Uganda. Hii inaitwa Command Post Uganda.
Okay.
Kwamba Command Post Uganda. Au sio? Yeye huyo ameandika kwamba Zari's Husband TV.
TV. Hatari sana.
Sasa hapa ndo wabongo sasa hapo sasa ndo wabongo akalipuka sasa.
Kwa Watanzania unaandika kwa ni taarifa
Kwamba Zari's Husband TV.
Husband TV.
Alafu akaweka hashtag Wasafi TV closed for 6 months for airing nudes.
Kwamba TV ya mme wa Zari.
Wazari. Sasa wabongo sasa wakasema So tena wabongo tuko katika taifa letu.
Kwamba alafu TV ni ya Mtanzania.
Bora hata wangesema hata Zari's
The ex husband hata.
ex husband. Ya TV.
Kwamba ya husband ya.
Zari's ex husband.
Kwa sababu sema baba watoto wa mzazi mwenzie, kwa Kiingereza connection inakuwa ndefu sana. Ndio tu kifupi ex husband.
Au Zari's baby daddy.
Yeah.
Zari's baby daddy.
Yeah, Diamond Platnumz pale.
Diamond Platnumz. Au Zari's ex husband.
Yeah.
Kama ulikuwa unataka kaneno ka husband kawepo.
Ukawepo. Weka tu ex.
Kwamba wewe kwenye kichwa changu mimi chochote lazima husband we.
Mimi najuaga iwepo. Mimi najuaga Moni na Zari kwa ni mke na mume. Kwa hiyo inabidi waandike, utafute jinsi ya kuandika kwa sababu asivyo hawapo wote. Sasa yeye kaandika Husband TV.
Zari's husband TV.
Yaani TV ya mume wa Zari.
Wasafi TV. Closed for 6 months for airing nudes. Alafu akaweka pale hashtag Tanzania. Sasa baada ya kuandika hivyo, wabongo sakapati hii taarifa bwana.
Wakasema
Hatuwezi tukanyamaza.
tena imekuwa hivi.
Sasa huyu akaja kaandika kwamba Waganda bado wanajua Diamond ni Zari's husband.
Ni mume wa Zari. Ni mume wa hatari sana.
Alafu akacheka kweli kweli. Huyu hapa anasema kwamba husband kwa ndoa ipi?
Wabongo hawaelewi kipindi.
Husband kwa ndoa ipi? Huyu mwingine anasema kwamba wao wanajua, ila na nyie wa Tanzania kwamba andikieni mnavyotaka ili tuende sawa, story inoge. Kuna saa kwamba da imenikumbusha mbali sana. Kuna saa kwamba Uganda ukipigwa mimba tu, huyo mwenye mimba ni mume wako. Okay. Labda kisheria
Hiyo kama ukishabebeshwa mimba ni mume wako.
huyo aliyekupiga mimba
Kwa hiyo ndo maana ameandika na wao kwamba
Zari's Husband TV, kwa sababu Zari amezaa na Diamond, huyu ni mume halali.
okay. Kwa maana yake wenyewe wana mume halali wa
Kumbe kule haina haja hata kuhalalisha eti.
kumbe kule ni hatari. Kule ukibebesha tu mimba ambao angekuwa na mke sasa, wale ambao wale wanazalisha zalisha ovyo ovyo.
Sasa huko bongo bongo, mbona kila mwanaume ana mke wake?
Ukasema yule mume wake ni wapi shagaza ana waume wengi huyu. Yaani ana amezaa na watu watatu huyu. Kwa hiyo tungekuwa tumeshaoa watu wengi sana. Tungewa na wake wengi sana. Tungewa na wake. Kwa maana yake ndo maana wameandika hivyo kwa sababu wanajua kwamba ukishazaa na mwanaume kibaya zaidi umezaa mpaka watoto wawili, basi wewe ni mume wako, inabidi umheshimu.
Kwamba ni mume wako.
Nimemuelewa.
Umeelewa?
Nimeelewa kipindi.
Afu Uganda huko kumbe ndo pa kwenda sasa kuna yaani kumbe piga tu mimi. Yaani wewe unafuatia katoto kazuri, kazuri. Unachukua tiketi nikikapiga mimba tu. Umeua mtu.
Mimi nimeshakuwa mume wake. Watamfukuza kwao, nenda kwa mume wako, anakuja kwangu afu na mimi nakuja kuna mwacha Tanzania, narudi
Bongo hata umpige mimba yani kama hajalizia kwa.
kama hajakubali wewe kuni, hapana, utasubiri sana, utasubiri sana. Mimi siwezi kuolewa.
Kwa maana yake angekuwa kule Diamond, angekuwa na wanawake wengi.
Sio kigezo tena. Mwanamke wa Kitanzania kwambia hivi, kuzaa na mimi sio kigezo cha kwamba eti mimi ukitegemea atakuja kuwa na wewe. Hapana, ilikuwa ni bahati mbaya tena mimi kuzaa.
So umesikia hata Mama Diamond alivyosemaga kwenye ule ujumbe wake.
Kwamba kuzaa
Kuzaa sio njia ya kumpata mwanaume.
ya kumpata mwanaume kabisa, yani Tanzania ndio ilivyo. Unaweza ukabebeshwa mimba na ukazalishwa, au mwanamke akaukazia, au mimi nikakukazia wewe ndio kubebesha mimba, mimi siwezi nikakuwa wewe.
Mimi ni bahati mbaya tu ilitokea, Mungu kasaidia akapata mtoto, lakini siwezi kukuoa wewe.
Diamond angekuwa Uganda
Angekuwa asivyo, angekuwa na alisema wale si tofauti tofauti, nchi tofauti tofauti wote.
wake watatu, angekuwa sasa wote wa Uganda wale,
Asingeweza kufanya hivyo na yeye. Angekuwa Uganda angefanya kama alivyofanya Tanzania. Kwa maana yake angekuwa na angezana wa Uganda, angezana wa Kenya, angezana wa Tanzania.
lakini angekuwa na mke mmoja.
Angekuwa na mke mmoja. Ambaye ni Zari the Boss Lady alianza naye.
Sasa ndio maana Uganda sasa ndio maana wanajua sasa kwamba sisi Zari ni mke wa Diamond.
Kwa maana yake akienda kule Diamond ni shemeji. Mbona anaenda kupiga show kule?
Tena aliye anapogopa sasa, washemeji watoto kwa nini ulimwacha Zari?
Si kwa nini yani? Si huwa sielewi yani. Yaani huwa unajua wasanii wengi wa East Africa hapa akina Mondi, akina Alikiba nani, ni Uganda ni mara moja moja sana.
Mara moja moja sana. Kwa sasa kwamba nawaza kale katamthilia kakihinde nitaangalia wapi jamani, kwani ile nguo aliyovaa Gigi mbona ilikuwa kama kitambaa chenye tangu ya ngozi, au ndo utupu gani alionyesha hapo? Huyu mwingine akasema kwamba ndio kimeniuma sana na mimi yani.
Katamsilia yale akindi kale.
Katamthilia kakihindi bwana.
Kalikuwepo kana rushwa pale.
Kwa sababu kwamba Gigi mbona alikuwa amevaa nguo jamani? Kwa sababu kwamba mimi nahisi ule urembo uliokuwa umewekwa kwenye nguo ya Gigy Money chanzo, yani umetengenezwa mpaka nguo ilikuwa imewakilisha uchi, utupu wa mwanamke.
Jinsi vile imetengenezwa tengenezwa. Ule ulembo ulembo yale manakshi nakshi yale yale iko huko inaonyesha kwamba hapa hivyo wamevuruga.
Yani jinsi ambavyo urembo ule. Kwa sababu kwamba kesho tu inafunguliwa hiyo, ngoja wanasheria watunaandaa document. Huyu hapa anasema kwamba ndio maana wanawakatalia faini, kwa maana wanajua watalipa kiasi chochote kile. Kwa sababu kwamba tatizo hiyo miezi mbona ni mingi sana jamani, kama faini wamekataa basi waliangalie mara mbili mbili hili swala. Huyu hapa anasema kwamba washaingia kwenye mikataba ya watu.
Kwa maana yake kwamba wakitoa wakisema kama pesa wako tayari kutoa pesa yoyote, lakini ikabidi tu wasipige fine, wawapige miezi.
So huyu hapa anasema kwamba hata kama basi faini wamekataa kuchukua, basi waangalie mara mbili mbili, kwa sababu tayari Wasafi imeingia kwenye mikataba ya watu.
Kwenye mikataba na watu kweli.
Yaani mazungumzo, kwa sababu sote ni binadamu, hamna robot, au sio?
Ya kabisa. Hapo wote ni binadamu na kama anaongeleka nini?
Ongeleka ya. Unasema kwamba wamwite King Bae husband.
Sio Mondi.
Inaweza kwamba hawana tofauti na bibi yangu kijijini anayejua bado Nyerere ni rais. Hivi kuna watu wanajua bado Nyerere ni rais?
Hapana, sidhani.
Kwake, lakini kwa Kikwete walikuwepo vijiji fulani.
Yaani nchi ni kwamba wanaamini labda waga tu ni utani yule ndugu yangu kwamba hii jamani kweli, kwa sababu hawa
Mimi bibi yangu anafahamu bado Nyerere ni rais.
wazee wetu kwanza, mimi naamini hata ameingia Mwinyi miaka 80 na kitu 85 alikuwa anajua kabisa kwamba hapa Asivi Nyerere katoka 85 ameingia Mwinyi, katoka Mwinyi kaja Mkapa 95. Wanajua kabisa kwamba Asivi kaingia. Watu husema tu wana stori zao tu, wanataka kubumba nini, kutengeneza stori zingine za vijijini kwamba hawajaelimika. Kijijini kule watu wako understand kule kijijini kule wako vizuri sana.
Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya kusubscribe sasa ndio mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote kwa wakati.